Unafikiria ati Christ hakuwa na issue za wasichana? Kwani hakuwa boys?
Juu bidhi juu hata kwa Bible after ni 3 day after ile circumcision ameenda sijui kwa amepotea.
Alikuwa.
So hakuna kitu, alikuwa mauru. Huyu kijana alikuwa mauru.
Kuna story ipatika konanga hapo.
Kuna story tunakujaga 30 years later.
Unaona wisdom, unaona ile wisdom, unaona ile wisdom ya
Kijana kuona.
bana, usiende direction. But unacheki ile wisdom, point ni ile wisdom yenye Christ aligrow nayo.
Kwa sababu unafikiria hivyo lakini ana mjinga tu.
As in ukweli, like hata ukiwatch movie ya Jesus.
But then ukweli.
Kuna vitu iko taken away kwa sababu ya nini?
Yeah, ni ukweli.
Unacheki wewe ukigrow, future ukiwa 13 years, ukiwa 10 years, kuna utoto tu ulikuwa nayo. Na ujue Biblia haiji contradicting, like story ikuangi contradicted. Kuna verse inasemanga, "When as a child I was not as a child, but now I am grown." Unacheki? Same thing. Yesu alikuwa tu kamtoto fulani tu.
Alikuwa tu boys. Alikuwa tu boys, kipi tu.
Ule mwenye ana experience tu upii and ajui yeye ni Mungu, like ako na
Alikuwa tu kipi tu fulani. Ajui
Eh, ni kweli.
connection but ajui. So zile ufala zenye wewe unafikiria zinafanyangwa, yeye alidu.
Kwanza hiyo story, hiyo point umebring hapo. Yeah.
Yeah.
Hiyo point rada. Hiyo point umebring hapo ya.
Jamaa amefanya hivi niko like wa
Toka huko. Hiyo point umebring ya. Hakuwa anajua yeye ni nani hiyo time, like lakini ana feel tu with hiyo stuff
akiwa
Kuna connection like
like kuna hiyo connection. Ushai kwa point fulani you feel like uko na so much to do but you don't know what to do.
So same thing, that's why my point is coming. Ni ati you see most of us in this age group inakuangaje? You see umefika 19, umefika 20, sasa unasikia nikaa unafaa kuwa na someone in life, like unafaa kuwa kitu, like kuna kitu unafaa kufanya.
Unafaa tu
Same thing. Yesu alikuwa anajua, unaona ni aje anaongea kama vitu tu juu hii ni like inatoka tu ndani yake, but ajuangi wisdom inatoka side gani na hajui na direct wapi.
ajui hatujui ni nini. Ajui direct.
Ndio maana time alipatikana kwa temple, ile time yenye aliambia wazazi wake sijui I'm in my father's house, hiyo si ati ni Yesu si Mungu alikuwa anaongea, ni utoto, ni kiburi ya cheki wewe unaongea na wazee, bu niacheni niko kwa baba yangu.
Si
Like ashaanza ku have an idea of what is happening around,
like hata lakini hata haijui kuinterpret, kuipackage venye inafaa kuwa.
but ajui kui na ndio.